Katika mwinuko wa mawio ya mwaka 2024, Bodi ya Maji Bonde la Rufiji lilijitokeza kama mfano wa juhudi za pamoja katika usimamizi wa rasilimali za maji. Eneo hili linajulikana kwa uzuri wake wa kiasili na umuhimu wake kiuchumi. Mwaka 2024 unahitimishwa kwa historia inayong'aa. Historia iliyoandikwa kwa mikono ya bidii na mioyo ya kujitoa. Ni mwaka ulioshuhudia ushindi wa dhamira, mshikamano na jitihada zisizo na kifani katika kuhakikisha maji, rasilimali yenye thamani, yanatunzwa kwa ustawi wa taifa. Leo hatusiti kuwapongeza watumishi wa Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kwa kazi kubwa walioifanya kwa mwaka mzima, wakiwa wamevaa viatu vya huduma kwa jamii, wakijituma kuhakikisha vyanzo vya maji haviharibiwi na havikauki. Walihamasisha jamii kuacha uharibifu wa mazingira, wakishirikisha viongozi wa vijiji na jumuiya za watumia maji ili kuhakikisha mito, mabwawa na chemichemi zinalindwa kwa faida ya vizazi vijavyo. Kila juhudi yao ililenga kuhakikisha maji yanatiririka kwa uhakika katika mito ya Rufiji, Kilombero, Ruaha Mkuu, huku mabwawa ya Mtera, Kidatu na Mwalimu Nyerere yakiwa na viwango stahiki vya maji kwa uzalishaji wa umeme wa kutosha. Kwa uongozi madhubuti wa bodi inayoongozwa na mwenyekiti Bi Naomi Lupimo na wajumbe wake, huku menejimenti ya bodi hiyo ikisimamiwa na kiongozi shupavu Mhandisi Florence Mahai. Bodi hiyo licha ya kupitia katika vipindi tofauti vya changamoto, lakini kwa umahiri wa hali ya juu walipanga miradi ya uhifadhi wa maji kwa weledi, wakisimamia utekelezaji wake kwa ufanisi na nidhamu. Walivuka vikwazo vya kiuchumi, kijamii na mazingira, wakihakikisha kila tone la mvua linalohifadhiwa linakuwa sehemu ya suluhisho ya uhaba wa maji na umeme nchini. Heko kwa watumishi waliovuja jasho katika nyakati za jua kali na mvua kubwa. Heko kwa waliosimama usiku kucha wakichunguza viwango vya maji, wakihakikisha kuwa maji hayapotei hata kwa tone moja. Mhandisi Mahai, wewe ni shujaa.
Mahai mimi namuona kama kiraka katika wizara yetu ya maji. Yaani mambo bamba kuchezea Mahai, piga makofi mengi kwa haraka.
Uongozi wako wa kishujaa umeifanya Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kuwa mfano wa kuigwa kila pembe ya nchi. Tunapouanza mwaka 2025, tunawatakia heri na mafanikio makubwa zaidi. Mwaka uwe na neema na mafanikio mapya. Taifa lina matumaini makubwa kwamba maono yenu, mito itazidi kutiririka, mabwawa yatajaa na mabadiliko ya kweli katika sekta ya maji yataendelea kushuhudiwa. Hongereni. Hii ni salamu ya pongezi kwa mashujaa wa maji waliobeba majukumu yao kwa heshima na kujitoa. Tunawapongeza.
Na tunaungana nanyi kwa matumaini makubwa ya kesho iliyo bora zaidi. Huku jua likizama juu ya milima ya Rufiji, moyo wa matumaini unaendelea kung'aa. Mafanikio ya mwaka 2024 yamesawazisha njia ya maendeleo endelevu, huku mwaka 2025 ukiwa ni fursa mpya ya kusimulia simulizi nyingine nzuri. Rasilimali za maji ni urithi wetu wa pamoja, kuzilinda na kuzihifadhi ni jukumu letu sote.